Ilikuwa ni Aprili 8 mwaka 2025. Majira ya saa 7:15 hivi mchana, alisimama mama mmoja tu, na sura hii unayoiona ndiye mama aliyesimama kwa huzuni mno, akimwangalia waziri na kusema yafuatayo.
Mimi naitwa Anna Leonard Mtuveta, ni mjane. Nina shamba langu ambalo mume alipofariki hata siku 40 hazijaisha akapewa mkubwa.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Pole na majukumu.
Asante, nashukuru Mungu.
Nilikutana na we mara ya mwisho kwa mkuu wa mkoa.
Sawa,
Pale kijana wako akitoa machozi sana.
ni kweli.
Pale ilikuwa ni tafrani. Siku ile ulikuwa unaonekana kama unaumwa au ilikuwa ni wasiwasi?
Siku ile nilikuwa najisikia mafua alikuwa amenibana, lakini pia wasiwasi, lakini nilijitia moyo, Mungu yuko pamoja na mimi.
Nini kilikusukuma ukaenda siku ya mkutano ule wa uzinduzi wa msaada wa kisheria wa Mama Samia?
Kilichonisukuma, kuna wanangu wanapenda kusikiliza sana redio. Kwa hiyo siku hiyo wakasikia habari hiyo kuwa waziri wa Katiba na Sheria anakuja. Kwa hiyo akanipigia simu, ilikuwa ni jioni siku ya Sabato, ndio nilikuwa natoka kanisani. Wakaniambia, mama, Jumatatu twende Tangamano, kuna kitu kama hiki. Basi nikawasikiliza, tukaenda pale, tukaanza kuingia kibanda cha ardhi. Tulivyoingia pale tukaambiwa hapa hapakufai, nenda pale kwa wanasheria wale, tukaelekezwa kibanda kile kingine cha wanasheria. Basi akaja mwanasheria mmoja ametumwa na waziri kuwa achague watu watano ambao watakaoongea mbele ya waziri. Kwa hiyo na mimi nikamshukuru Mungu nikawa mmoja wapo, lakini nilikuwa na wasiwasi, nikaanza kusema sasa huyu aliyenidhulumu ardhi yangu ni mkubwa, nitaongeaje? Lakini mwanasheria nashukuru alinitia moyo, akaniambia, mama, haki yako inatakiwa uongee ukweli, kama ni ukweli utadhihirika mbele za watu.
Dada Ana, mume wako alifariki lini?
2018.
2018. Shamba liko wapi?
Shamba liko Magunduro.
Magunduru. Lina ukubwa gani?
Eka 40.
Eka 40. Haya, unasema amepewa mtu mkubwa.
Kila ninayemwambia nisaidie wanaona huyu ni mkubwa hatumwezi. Kwa hiyo mimi nikasema Mungu yupo. Kwa vile ni haki yangu, Mungu atanipigania. Iko siku.
Huyo mkubwa ni nani?
Ni mbunge wetu Ummy Mwalimu.
Ummy Mwalimu. Haya, wewe umejuaje kama shamba amepewa Ummy Mwalimu?
Tulienda kule ofisi ya kata kule.
Ndiyo.
Wale watendaji wa kata wakatugombesha, wakatuambia mmeona shamba tumempa mtu mkubwa, kwa hiyo ndio maana mnajitokeza, hili shamba sio la kwenu. Tukamwambia haya, tukaenda tukapumzika kidogo, baadaye tukarudi tena, tukaenda kwenye ofisi ya kata, ndio masuluhisho yakafanywa, tukaambiwa tuende ofisi ya nini ya wilaya polisi.
Kwenye masuluhisho hayo Mheshimiwa Ummy Mwalimu alikuwepo?
Hajakuwepo, alituma mwakilishi, lakini alikuwepo mtoto wangu. Mimi ndiye mwenye shamba, lakini alikuwa yule mtoto ambaye ni mrithi wa shamba.
Mama, mimi nikikuangalia leo una nuru sana.
Namshukuru Mungu kwa kweli, tangu siku ile hali yangu ilibadilika ikawa nzuri kwa kweli, maana ule wasiwasi nilikuwa sipati usingizi miaka, watoto walikuwa wananisumbua, lakini nikamwambia tujipe moyo tu. Walikuwa wanasema tumwachie kwa vile wewe ni mkubwa hatutamweza, lakini nikamwambia Mungu yupo. Kwa hiyo nikawa na maombi kila nikienda kanisani kunatolewa wito, walio na matatizo wapite mbele. Kila siku nilikuwa ninapita nikiombea jambo hili. Nashukuru Mungu tumekabidhiwa eka 40 zile zile na
zile zile zilizokuwa zimepokonywa.
Eneo lile lile, maana alimwambia waziri pale, sisi tunataka eneo lililoko barabarani kama la kwetu lilivyokuwa. Kwa hiyo siku hiyo mkuu wa mkoa akatupigia simu tuende, Basi akamwambia kijana, tuende na furaha, maana tunaenda kurudishiwa eneo letu lile lile. Kweli nilivyosikia hukumu imetolewa rasmi na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa huyu mama na watoto wake yatima warudishiwe eneo lao, nilishukuru sana. Yaani roho ilifurahi na kushangilia
Kwa miaka 7.
Kwa miaka 7. Ninachotaka kuambia, ninamshukuru Mungu kwanza, maana yeye ndiye muweza wa yote. Alafu ninamshukuru Waziri wa Katiba na Sheria, pia ninamshukuru Rais kwa kunisikiliza jambo langu mpaka akatoa hukumu na kusema nirudishiwe eneo langu. Kwa hiyo Mungu ambariki, aendelee kuongoza mitano tena mbele, na jina la Bwana libarikiwe. Naambia akina mama wenzangu, maana hata kama hapa mtaani tuko karibu wajane mtaa mzima huu, wazee waume zetu wamefariki. Kwa hiyo kila mtu unapokuwa na jambo lako mkabidhi Mungu, alafu uendelee na maombi.
Lipambanie jambo lako.
Ulipambanie jambo lako, Mungu atakupigania. Asante Baba Mungu uishie juu mbinguni, asante kwa ajili ya wema na upendo wako. Asante kwa kuwa umekuwa mwema kwetu tangu 2018, tangu tulivyochukuliwa eneo letu mpaka sasa 2025. Mungu umetupigania, umetupatia eneo letu. Tunaomba uendelee kuwa pamoja nasi tutakapopata kibali tuweze kurudisha sifa na shukrani mbele zako. Naamini ya kwamba utaendelea kupigania hata viongozi wanaotuongoza, endelea kuwabariki katika majukumu yao wanayoyafanya, waendelee kupigania watu wako na jina lako liinuliwe. Naomba nikishukuru katika jina lake Yesu aliye Bwana na haki yetu. Amina.
Amen.
Amina.